Una nafasi ya kumpiga huyu akiwa ndani ya himaya yangu mimi. Alikuwa huko kwako na ukufanya chochote. Sasa sitaki wote hizo fujo zako. Alafu isitoshe, huyu ni mtu mzima, huwezi kumfanya chochote.
Hicho ndicho kiburi unachompa kwamba ni mtu mzima, kwa maana kwamba ni mtu mzima kuliko mimi, si ndio? Ashakuwa mtu mzima kuliko mimi.
Wewe si mtu mzima. Laiti kama ungekuwa ni mtu mzima, basi ungetumia busara zako kumlinda Rozi, na sivyo vituko ambavyo unavifanya. Rozi, mimi ndio mama yako niliyekunyonyesha, lakini kwa sasa unaniita mjomba. Utachagua kunifuata mimi au kumfuata huyu mpuuzi. Rozi, nifuate mimi.
Rozi, ni kweli nakubali huyu ni mama yako, lakini ni mama mpuuzi pia. Sasa chagua, unaenda kwa mama yako mjinga au unabaki kwa mimi baba yako mwerevu. Natangulia nyumbani nikukute, na ole wako nisikukute. Kwa hiyo Rozi sasa ashanitangazia rasmi kwamba hana habari na mimi, bali ana habari na mjomba wake, si ndio? Na huyu shemeji yangu huyu kishatangaza mapambano, na siku zote vita ni vita, haichagui silaha wala haichagui pa kupiga. Si ameanza, mimi nitamaliza. Hapo ndipo tutakapojua kwamba nani zaidi, nani fundi na nani kibarua.
Hivi nyinyi niliwaambia ni kitu gani? Nilishawaambia kabisa humu ndani sitaki kelele, kuna mgeni ameingia. Angalia sasa. Yaani mpaka mgeni kajua kuna kitu gani humu ndani kinaendelea. Mna shida gani nyinyi? Nisikizeni niwaambieni. Mimi sio kama yule aliyokuwa anawafuga kule. Mimi ni mtu tofauti. Yaani inamaanisha mimi sio G. Nadhani mmenielewa. Na ole wenu ili tukio lijirudie. Nitawakomesha. Na ndio maana siwapi chakula kwa wakati. Hebu kelele wewe. Hebu kelele na wewe. Ndo nini hivyo unachongea? Kelele. Waone. Ah, wewe nao ndo unaongea nini? Unaongea kama una meno. Ala.
Bibi, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Leo nimesikia sauti ya baba yangu. Nataka nimuone.
Hebu kelele. Wewe, kwa nini unanifanyia hivyo? Tena naomba unisikilize katoto. Yaani ni vile tu vigezo vyangu havijatimia. Yaani nikikipata kitovu nikakiweka hapa mkononi mwangu, nitakupoteza daima na huyo babako hatakuona.
Bibi, kumbuka mimi ni mjukuu wako. Haya mateso unaonifanyia mimi sistahili.
Eti sistahili. Kwa hiyo unataka stahili na? Tena ukae kimya. Na ako kamdomo kako ndo kananikela. Yaani ako kamdomo kako katasababisha nikupoteze mapema na huyo babako hatakuona kabisa. Sasa basi, ole wenu ili tukio lijitokeze tena.
Rozi,
Samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako kwa sasa hivi, ila mpaka nimekuita hapa kuna mambo nahitaji kufahamu. Najua fika dadangu Abi, wewe ni rafiki yake mkubwa sana hapa kijijini, lakini tangu nimefika hapa kijijini simuoni Abi na sijui yuko wapi. Hebu niambie ukweli, maana wewe ni rafiki kipenzi sana na dada yangu. Abi atakuwa wapi? Au kuna mchepuko amepata mwingine tofauti na shemeji yangu Uchebe?
Ni kweli Abi ni rafiki yangu sana, ila kwa sasa hivi sijui chochote kinachomuhusu. Ila ninachojua tu alikuwa anakaa pale nyumbani kwenu, kwa sababu shangazi yako alimchukua toka na mimba ya mwezi huu mmoja kwa lengo la kuja kumfanyia mila na desturi.
Mila ni mila gani ambazo unazizungumzia?
Mo, ina maana wewe hujui mila za kwenu? Au labda kuna tofauti kati ya mila za kiume na za kike? Ila kila kitu anajua shangazi yako. Labda yeye ndo anazijua hizo mila vizuri.
Na vipi kuhusiana na shemeji yangu Uchebe? Una taarifa kumhusu yeye?
Yaani wewe ndo sijui chochote kumhusu yeye. Sijui chochote, maana ni muda, unajua ni muda sijamuona. Kwa sababu toka dada yako amekuja pale nyumbani kwenu, shemeji yako alikuwa anaishi maisha magumu sana hapa kijijini. Na amejaribu kadri awezavyo kumrudisha mke wake nyumbani, lakini ameshindwa. Sijui alipo kwa kweli.
Ishakuwa ngumu. Basi leo zinachokuomba, naomba uweze kunisaidia kufanya upelelezi na usinichoke kila utakaponiona.
Usijali. Nitajitahidi kadri niwezavyo. Ila vipi? Mbona sijakuona na mtoto wako? Haujaja naye nini?
Mwanangu nilikuja kumchukua na nikampeleka mjini kwa mamake mdogo. Kwa hiyo yupo huko.
Yupo mjini. Haya, msalimie. Atakuwa amekuwa mkubwa sana. Ila usijali, mimi nikipata taarifa yoyote nitakuja kukuambia chochote kile.
Sawa, nilikubali sababu nilikuwa mbali, ila sasa nimerejea, nimerejea. Mauzauza kila siku, vingi vinanitokea, ni vigumu kuvizoea.
We mzee, kilichokufanya uingie hapa katika himaya yangu ni nini? Tafadhali, tena tafadhali sana, naomba uondoke kabla hujaniharibia mambo yangu.
Kuondoka naweza kaondoka, maana hapa sio kwangu, ila siwezi kuondoka mpaka unipe vilonga wima.
Ha? Hivyo mzee, kumbe una shida eh? Vilonga wima ni vya kwako, vinakuhusu. We mzee, mbona ni mtata? Katika himaya yako mimi sijaja. Kwa nini uje kwenye himaya yangu afu udai vitu ambavyo sio vya kwako? Mimi siwezi kuvitoa hivyo vitu abadani.
Unakuwa mjeuri, hutaki kuvitoa eh? Sasa nisingependa ujitie kwa hili. Kama hutaki kuvitoa, kama hutaki kuvitoa hivyo vilonga wima, nitaacha mambo hadharani. Nitakwenda na kumwambia mwanao Mo kwamba kwanza kabisa hakuna makaburi, pili mwanae hajafa, tatu nitampeleka akahakikishe mwenyewe kule makaburini.
Ha? Yaani hunitishi kwa lolote. Kama mimi Mama Abi nimeamua la kwangu, basi litakuwa. Kaburi hatoliona na sitomuonyesha kaburi la mtu yoyote.
Kaburi? Ni kaburi gani ambalo unalizungumzia? Alafu mbona unaongea peke yako? Umechanganyikiwa au?
Mimi nimeongelea habari ya kaburi? Mo mwanangu utakuwa umechanganyikiwa.
Mimi au wewe ndio uchanganyikiwa? Kwa hiyo hicho ulichokuwa unakiongea ina maana ukisikia au?
Mimi nimezungumza chochote? Mimi nilikuwa sijazungumza chochote Mo.
Nisikilize kwa makini nikwambie. Nishazichoka hizo ngonjera zako. Nataka ukanionyeshe kaburi la mwanangu.
Umeamua kunipiga leo, mtoto niliokulea mwenyewe kwa shida. Saizi unajiona umekuwa unanipiga kweli? Kisa kaburi Mo, kisa kaburi. Sa twende kwenye kaburi la mwanao, twende.
Ina maana siku zote hizo niko kwa mama, kumbe ndo lengo lake. Hapana, haiwezekani. Nafanyaje mimi jamani? Mamangu ndo anataka kitovu cha mwanangu, anataka kuniingiza kwenye kundi lao la wachawi. Uchebe mume wangu, uko wapi jamani? Njoo, rudi basi.
Kitovu, kitovu.
Mama, mama. Simkomba mtafuta Abi. Nimemwona kule.
Abi? Sehemu gani hiyo?
Kule kwenye miembe.
Mo, twende.
Ubuzaji zati buzabuji zati uzadi majizu ubuzazi za ujugaji naji ujaji juwadi ju azizu zaji hayu.
Ni nani alikuwa anagonga mlango? Au kuna kitu kilikuwa kinagonga mlango? Au ni mwanangu Mo? Ngoja nikamgonge. Lakini kwa sasa ni usiku sana, ngoja nikalale, ila nitajua kila kitu kinachoendelea.
Jana usiku ulikuja kunigongea mlangoni kwangu? Maana nilisikia mtu akigonga. Alafu wakati naamka kuja kufungua mlango, sikuona mtu kabisa. Au ulikuja mwanangu kunigongea alafu ukarudi kulala?
Hapana shangazi.
Sasa kama wewe ukuja, ni nani ambaye alikuja kunigongea?
Kiukweli hata mimi hapo ninapoona sasa hivi nipo njia panda, kwa maana maswali yako unaniuliza na mimi najiuliza hivyo hivyo. Ila inavyoonekana shangazi, usiku wa jana haukuwa mzuri kwetu.
Unamaanisha nini kusema kwamba haukuwa usiku mzuri kwetu?
Maana
Vingi vinanitokea, ni vigumu kuvizoea, kuvizoea. Mara nasikia sauti ya mwanangu, mwanangu, my daughter, inaniita baba, oh baba, oh baba yoyo.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sawa. Ila una kila sababu ya kusema hivyo. Ila kuna jambo nitalifanya. Mambo yatakaa sawa tu.
Huyu shemeji yangu ni mtoto mdogo sana, na mara nyingi wanakuambia kwamba mtoto mdogo akikutafuta utani usimkataze, mruhusu akutanie mara 100, na wewe ukija mtanie mara hii moja, naamini itakuwa ndio mwisho wa utani wenu.
Zau A I Zau A I Zau A I Zau A I Zau I Zau A I Zau A I Zau
Naamini hili litakuwa mwana ukome, akirudia tena aniite jina la utotoni, kama basi atatoka sawa.
Zau
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.